Yes, mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida ofisini tumetembelewa na mgeni mkubwa sana. Huyu tunamjua ni Hashim Thabit, mchezaji wa mpira wa kikapu. Tunajua alishawahi kucheza ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, lakini sasa hivi amekimbilia Japan katika timu inaitwa Yokohama. Hashim Thabit, kwa Mtanzania ambaye hajawahi kukuona kwa sura, lakini anasikiaga tu kwamba kuna mtu anaitwa Hashim Thabit amecheza ligi ya mpira wa kikapu Marekani au ni mchezaji wa kikapu mkubwa sana, unaweza ukamwambia labda Hashim Thabit ni nani?
Mimi naitwa Hashim Thabit, ni Mtanzania ambaye nafanya shughuli zangu za kimichezo kimataifa.
Shughuli za kimichezo za kimataifa. Hashim Thabit, tunajua kwamba umecheza ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani. Unaizungumzaje ligi?
Ni ligi nzuri, ni ligi ambayo imeniletea mimi opportunity ya kuweza kuondokana katika mambo mengi sana ambayo vijana wa kawaida anakosa opportunity kama hizo. Kwa hiyo ni ligi ambayo ni kama blessing kwangu, nimeweza kufanya mambo mengi kupitia mchezo wa basketball. Kwa hiyo ni ligi ambayo naiheshimu sana.
Mwaka 2009 ni mwaka rasmi ambao ulijiunga na Memphis, ndio eh?
Mwaka wote nimecheza pale pale Marekani, ila teams zilikuwa zinatofautiana pia. Mwaka huu mmoja wa mwisho ndo nimeenda kucheza Japan.
Yes, ndio kitu ambacho namaanisha. Tumezoea kuona wachezaji wakubwa wa ligi ya mpira wa kikapu Marekani kwamba anaitumikia timu moja ndani ya miaka 5, miaka 6, lakini wewe ilionekana kwamba umebadilisha timu nyingi sana alafu kwa wakati mfupi. Tatizo ilikuwa ni nini? Kwamba ulikuwa huwaridhishi au ulikuwa ni mchezaji mzuri zaidi, vilabu vingi vilikuwa vinakutaka?
Kuna vitu ambavyo essential for the NBA basketball ambavyo watu wengi wamekuwa kama sisi ni kutokuelewa tu. Kwa hiyo sio kuwa labda ni kuondoka ghafla tu katika timu. Watu wanakuwa traded, wanakuwa move different team kawaida, ila kwa ajili ni wachezaji wa kawaida amsikii, ila ni vitu ambavyo ni vya kawaida vinatokea.
Vitu vya kawaida kwa wachezaji kubadilisha timu nyingi, si ndio?
Yeah.
Klabu yako ya mwisho ambayo uliitumikia ilikuwa ni OKC, Oklahoma City Thunder, si ndio? Ilikuwa ni mwaka
2015.
2015. Uliamua kukimbilia Japani kwamba hiyo ligi ya kikapu Marekani NBA uliogopa au ilikuwaje?
Mi sijakimbilia kokote. Basketball ni kazi yangu, ni simu ambazo zimepigwa na agency yangu ambayo niko nimesign nayo, wao ndo wananiambia hey, kuna timu huko iko interested hivi hivi na hivi, tunadhani deal ni nzuri, naishia kwenda huko. Sio kuwa ni mimi ndo nimeamua nakimbilia, ni maamuzi ya kikazi zaidi.
Huoni kwamba hiyo ni ligi ndogo sana ya Japan? Of course kulinganisha na NBA.
Of course kulinganisha na NBA kila kitu ni kidogo, ila kazi popote.
Mi nataka kujua tu kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi Japani ukaiacha ligi ya Marekani?
Watu wangu wote wanaofanya kazi juu yangu, tumekaa tukaidiscuss hiyo issue. Kuna factor nyingi ambazo zimeplay part, ndo mwisho wa uamuzi ulipotokea. Tumeangalia factors kwa sababu gani natakiwa nikacheze katika hiyo ligi, ndo ikatokea.
Hashim Thabit ni mchezaji pekee ambao anacheza ligi kubwa ya kikapu, ligi kubwa nikimaanisha NBA. Watanzania wengi wanaamini kwamba Hashim Thabit aliondoka katika ligi ya kikapu Marekani NBA kwamba kiwango chake kilishuka, na mind za watu wengi sana Tanzania ndo zilivyo. Wewe labda unaweka wazi vipi ili waamini kwamba Hashim Thabit aliamua kubadilisha tu mazingira ya kazi, yani sio kwamba kiwango chake, kwa sababu na mashabiki wengi na watu wanakupenda, yani wanakukubali kwa kile unachokifanya. Sasa hiyo imekuwa kama imeumiza zaidi mioyo yao. Wewe unawekaje wazi ili waamini kwamba Hashim Thabit tunayemjua ambaye alikuwa anacheza OKC, kacheza Houston Rockets, ni yule yule anayecheza nani Yokohama?
Labda cha kuambia ni swala la, kama nilivyosema, ni swala la kuelewa situation yangu. Last year ilifika muda wa kusigning, sikupata timu, nika take whole season nika take off, nikawa nafanya mazoezi na one of the trainer ambaye sasa hivi ni general manager Milwaukee Bucks. Nikaalikwa kwenye mazoezi ya training kabla ya signing timu kadhaa. Moja ya hizo timu ambazo nilikuwa nimealikwa ni Milwaukee. Nikaenda nikafanya nao mazoezi, GM ambaye nilikuwa nafanya naye mazoezi akapresent idea kuwa we wanna bring Hashim into the team, ila kwenye NBA team haina GM moja.
Kwa hiyo ni ma GM decisions from a few GMs. So walivyokaa chini wakaongelea hilo swala, GMs wakasema, okay, kwa ajili ya Hashim kucheza the whole season last year, tunataka tuone kuwa he really wants this. This is what he wanna do. So for him to show what he's going to be doing, the signing time is closed. Send him somewhere, send him somewhere, send him to Japan, send him to Russia, send him to Europe, send him somewhere to go play and showcase and create contact, create tapes that after this season I can go back and present those tapes and like, okay, this is what he do. Now what's the procedure? Which I just finished a good, good season in Japan. Nilikuwa one of the defensive players. Nimeongoza league na block shots. Nimefanya, I did what I had to do as for my job being, we want to see Hashim doing basketball, blocking shots. Kwa sababu me getting drafted NBA ilikuwa I'm a defensive player. Kuna kina KD, kina Rudy Gay, guys who getting paid to score the basketball. But we are the role players who our job is to control the paint, guard the basket, block shots. Kwa hiyo mi nikatumwa kule kwenda kufanya kazi yangu, ndio maana nakwambia ni uamuzi ambao mimi na timu yangu nzima tumekaa tukaliongelea. Haihusiani na kiwango. Kiwango nimeenda nimeonyesha huko Japan, haihusiani. Unajua unasikia kila aina ya story kuhusiana, oh, sababu ya Hashim kufanya hivi ya, kila mtu anakuja, oh, amelewa sifa. I mean, come on, hawajui hata jinsi ninavyoishi maisha US. Kwa hiyo kila mtu anapata muda wa kukuongelea kwa sababu hawajui unafanya nini kila siku, hawajui maisha yako ya kila siku yakoje, hawajui unaamka saa ngapi kuhakikisha kuwa umemaliza siku yako nzima, mazoezi, treatment, kila kitu. Kwa hiyo mtu kama akiwa kama mshabiki ana uwezo wa kusema chochote anachotaka kusema yeye.
Oya, nahisi umeyasikia majibu ya Hashim Thabit. Bwana, mpira wa kikapu hiki ni kipaji na mtu ana ndoto zake, anatamani kucheza pale anapopahitaji yeye, au sio bwana eh? Sasa Hashim aliona ni vizuri zaidi kwenda kucheza wapi? Japani. Bwana Hashim, changamoto gani ambazo ulikutana nazo katika ligi ya kikapu Marekani, pia umekutana nazo Japan, au zipo Marekani lakini Japan hamna, au zipo Japani lakini Marekani hamna?
Tofauti kati ya ligi ya Japan na NBA ni kubwa sana. Kwa hiyo changamoto zake pia zinatofautiana. Labda nyingi za basketball za maisha ya kila siku, lakini ukiangalia basketball wise, NBA basketball iko juu sana kucompare na ligi ya Japan.
Okay. Hashim, kwamba wazazi wanaamini zaidi, wa Tanzania wanaamini zaidi katika kusoma kuliko kipaji. Kipindi kile ambacho unaanza kucheza basketball, najua hamasa ya mpira wa kikapu ilikuwa ndogo sana nchini Tanzania. Vile vile viwanja vyake vilikuwa vichache, na sijui ushawishi uliupata wapi wa kuanza kucheza basketball, na kama ulianza kucheza basketball, mazingira yalikuwaje na viwanja ulikuwa unachezaje mpaka ukaimprove ukawa mchezaji mkubwa namna hii?
Ni kufuata kile ambacho umetaka kukifanya. Ndo ilichonitokea mimi. Nilikuwa naenda tu kucheza pale chuo kikuu kama for fun, and then siku zinavyoenda unazidi ku grow mentally, una maneno ya mtaani pia unaulizwa vitu kama basketball, basketball bongo wanacheza huko, so vitu kama hivyo vinajaribu kukuzuia katika kitu unachotaka kufanya. Kwa hiyo mimi nilichofanya cha msingi sana ni kuendeleza tu lengo langu na dream zangu ambazo nilikuwa, kwa sababu kuna vijana ambao walikuwa wanaondoka enzi zile wakina Salum wanaenda zao Marekani kucheza basketball. Kwa hiyo mimi nimejiaminisha tu, okay, through basketball naweza nikafanya kitu special, na wazazi wangu walikuwa very supportive, familia yangu very supportive. Kwa hiyo mimi nikaendelea kukazana na mazoezi tu.
Okay, sawa, lakini pia wewe ni mchezaji mkubwa sana na kuna vijana wengi sana mtaani ambao na uhakika walianza kucheza basketball baada ya kukua na wewe umefanya vizuri. Kwa kuinspire vijana waweze kucheza basketball, waamini kwamba basketball kumbe inawezekana Tanzania, ingawa kuna upungufu wa viwanja na nini, au sio? Lakini swali langu linalenga sehemu moja kwamba kuna vijana ambao wanakuangalia sasa hivi wanatamani kufikia kama wewe, umeelewa? Wewe kama wewe umefanikiwa kiasi hichi, na najua katika akili yako unatamani sana kubeba vijana wengi kutoka Tanzania waweze kucheza basketball, tuwe na wachezaji wengi ma professional kama wewe. Labda kuna mkakati wote ambao Hashim unauandaa kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa Kitanzania ambao wanatamani kuwa mchezaji mkubwa sana wa basketball kama wewe, na kama upo umeanza, na kama hujaanza unaanza lini?
Nimeuliza maswali kama matatu kwa wakati mmoja.
Yeah, nimeyasikia. I mean, mi kama mimi vitu zipo initiative nyingi sana ambazo nafanya basketball camps. Nikirudi kuna vijana na train, kuna programs ambazo nazifollow up ambazo ni za NBA, NBA Africa, NBA Junior, ambazo ni mmoja nikiwa kama representative and ambassador for the NBA. I get to do clinics here, nafanya under 16, under 18 national team, that's gonna be in the FIBA. Kwa hiyo ni initiative nyingi sana ambazo nazifanya mimi kama mimi kujaribu kama na sio kuwa basketball tu peke yake, hata michezo yote, yani watoto ndio kama vile kama unavyosema platform gani tunaweza ikatumika. Platform really ni kuanzisha, ni kuendeleza vipaji katika umri mdogo, kwa sababu mi nikirudi likizo nikiwa US, labda tunaitwa tunaenda kuongea kwenye camp ya watoto wa miaka 5, miaka 6, miaka mpaka 10. Huku sisi mi nimeanza kucheza basketball at 17. Sasa fikiria hilo, ningekuwa nacheza basketball since when I was 7, 10 years later, ingekuwa labda different story. Ila cha msingi hapa ni sio kila mtu anaweza kaja kuwa NBA basketball player or professional soccer player, but through these initiatives and opportunities that are present every year, every time nikija nyumbani wanaweza akapata elimu tu ya bure. Kwa hiyo sio tu kupitia michezo wanaweza kaja kuwa pro athletes, pia elimu ya bure. Unajua, mi tokea sijui primary, nilipomaliza primary sijawahi kulipa kwenda shule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unajisaidia wewe mwenyewe kama wewe pia unaisaidia familia yako mbeleni katika sio hizi hela ambazo una save kulipia shule na nini zinaweza zikaja kusaidia familia yako baadaye.
Okay, tuzungumzie kwenye basketball kwa sababu kuna mikakati mingi wale unaandaa mpaka michezo mingine. Hapa kwenye basketball kuna changamoto sana ya viwanja. Labda kwa vijana ambao wanatamani kuja kuhudhuria kwenye mazoezi yako, labda wanatumia viwanja gani ambavyo kwa kufanya mazoezi?
Mara nyingi wanaenda JMK Park kwa ajili pale ndo headquarters ya NBA, NBA Junior, NBA Africa as far as basketball. Kwa hiyo mara nyingi huwa naenda pale au siku nyingine naenda Ocean Road, siku nyingine naenda UDSM. Kwa hiyo it depends, waga naongea ongea nao na najaribu kuwaelewa wao kama wachezaji ambao wanacheza sehemu ambayo mimi nimetokea, vitu gani vidogo vidogo ambavyo naweza nikawasaidia, na mara nyingi vimekuwa ni sehemu zile zile kama unavyosema, labda tunahitaji infrastructure ya viwanja, pia tunahitaji kuinstall hii michezo mashuleni pia kwa ajili nimecheza miaka yote Marekani, nikaenda kucheza ligi ya Japan, ligi wala hata sio ngumu kivile. Nashangaa kwa nini hatuna Watanzania kule. Unajua kuna nafasi ambazo najua kuna vijana wa Tanzania kuna nafasi zao kule. Kwa hiyo ni kitu ambacho labda cha kuanzisha hizi platforms za kutrain tokea watoto wakiwa na umri mdogo, kuwakuza hao waje kucheza under 16, under 18 na later on labda unajua tunaweza tukapata nafasi tukabahatisha kuingia hata Africa tournaments, kwa sababu kuna mashindano ya basketball Africa yanafanyika karibia every year na sisi hatupati hiyo nafasi.
Okay, kuna mchezo mmoja au naweza nikasema ni mchezo of course wa NBA All Star in Africa. Waga inafanyika South Africa. Ulishawahi kuhudhuria katika mchezo ule?
Yeah, nahudhuria every year. Last year ilikuwapo South Africa, Johannesburg, niliweza kuhudhuria. Na this year August pia ni moja nilikuwepo juzi kule, nilienda kutangaza tarehe ya hiyo game na itafanyika August 4th Pretoria.
Unahudhuria, unatazama, unacheza?
Mi nahudhuria kama mwakilishi wa NBA kwa sababu ile game huwezi ukacheza kama hauko katika NBA contract.
Hayo ni majibu ya Hashim Thabit. Kuna watu wengi washikaji kibao walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba Hashim Thabit kashuka kiwango, vile vile Hashim Thabit hatumuoni sasa hivi. Hii nahisi ndo mara ya kwanza Hashim Thabit kufunguka yote ya kuhusiana na career yake ya uchezaji wa basketball.